الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله مالك الملك وملك الملوك، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Watukufu wa Islam, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na suala hili mara kwa mara kila khatibu anapopanda mimbar, anapokuwa mbele ya ndugu zake Waislamu, huwa analizungumza, lakini kwa wingi wa kusemwa suala hili, wengi wetu bado hatujatilia maanani ni kwa nini suala la wasia wa taqwa linahusiwa mara kwa mara. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alituagiza sisi viumbe tunaoishi katika hapa ulimwenguni, akasema: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, enyi mulioamini muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala musife ila mufe katika hali ya Islamu na imani na taqwa. Hakuacha tu katika aya hiyo, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akawaambia watu wote, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu muogopeni Mola wenu ambaye amekuumbeni kutokamana na baba na mama mmoja. Hakuachia hapo Mwenyezi Mungu, mwisho mwisho huko katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu akalihusia tena suala hilo, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi waumini, mcheni Mwenyezi Mungu azza wa jalla na museme maneno ya faida, maneno mazuri, na huwezi kuyapata mahala popote maneno mazuri isipokuwa katika kitabullah wa sunnatu rasulillah. Sote tunaweza kuzungumza, lakini maneno mazuri hasa yasiyokuwa na kombo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa man asdaqu minallahi haditha. Ndio maana Allah anasema katika Suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Mwenyezi Mungu amemteremshia mja wake Muhammad kitabu, yani Qur'an, na wala hakuijalia kukawa kuna kombo aina yoyote katika kitabu hicho. Basi maneno mazuri ni kitabu cha Mungu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad na maneno yanayoambatana na uhakika wa Allah na mtume wake na mambo ya faida. Watukufu wa Islam, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia subject ya umuhimu wa wakati katika maisha ya mwanadamu. Wallahi alazim, ni wachache katika wanadamu wanaouheshimu wakati, na ni wengi katika wanadamu wasiojua thamani ya wakati. Wakati ni kiungo muhimu sana kwa mwanadamu kwa ajili ya kufanikisha maisha yake, ima maisha yake ya dunia au maisha yake ya akhira. Saada yoyote ya kidunia au ya kiakhira lazima iyapandanishwe na wakati. Matokeo mazuri yoyote ya mwanadamu, iwapo hakuutumia vizuri wakati wake, matokeo hayo yatakuwa ni hasara juu yake. Basi kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla siku ya Kiyama atatuuliza masuala manne kwa matano. Suala la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sote tutaulizwa, an umrihi fima afna, utaulizwa umri wako wote uliumaliza katika mambo gani? Ukifikiria kidogo tu kuhusu umri utapata kwamba huo ndio wakati wenyewe, kwa maana kwamba kiumbe ataulizwa na Mola wake wakati wake aliutumia vipi. Hujaumbwa tu bure bure, umeumbwa kuna malengo. Hayo malengo, je, umeyakamilisha? Na kama hukuyakamilisha, ni kwa nini hukuyakamilisha? Kwa jifikirie, ulikuwa wapi kabla ya kupatikana katika ulimwengu, na leo uko ulimwenguni, ni nani aliyekuleta? Na huyo aliyokuleta kakuleta kwa ajili gani? Na kama kwa ajili gani, je, hiyo ajili gani unatekeleza? Na kama hutekelezi, ni kwa nini hutekelezi? Ubabe uliokuwa nao, hal khalaqta nafsak, umejiumba mwenyewe? Mwanadamu lau atajiuliza maswali mwenyewe kwa mwenyewe, utapata hofu inapanda na takwa inakuja automatic, atamtambua Mola wake na atafanya mabadiliko katika umri wake. As-sualu al-awwal, suali la mwanzo utakaloulizwa wewe na mimi, an umrika fima afnaita, umri wako uliumaliza katika mambo gani? Wakati. Suala la pili, wa an shababika fima ablaita, utaulizwa ujana wako, ushababu. Hakusema Mungu atakuuliza kuhusu uzee wako. Hapo iweke vizuri akili yako kijana, ujue kwamba walengwa kumbe ni sisi, mimi na kila kijana alikuwa chini ya miaka 40. Huyu athari yake ni kubwa kuliko huyu mzee alikuwa na umri wa miaka 60 na 70, kwa sababu kijana ndiyo nguvu. Sasa nguvu hii imefanya nini katika dini? Imefanya nini kwa ajili ya maisha yake ya baadaye? Mwenyezi Mungu anapozungumzia vijana, anawazungumzia kwamba iwe ni kudwa kwa vijana wenzi wao. Ashabul Kahfi walikuwa vijana. Allah anasemaje kuhusu Ashabul Kahfi? Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Vijana hao wanasimuliwa katika Suratul Kahf, na ukitaka kujua thamani ya ujana leo kafungue Suratul Kahf usome tafsiri ya kwa Kiswahili uangalie namna vijana walivyoacha athari katika huu ulimwengu. Ni athari gani unaziacha? Sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, unawakuta vijana walikuwa katika mstari wa mbele, na mara nyingine Mtume anatangaza jeshi litoke katika vita, wanatoka watoto chini ya miaka 18, wadogo wadogo.
Inabidi Mtume awarudishe, nyinyi bado. Wasingetoka isipokuwa wanafahamu nini thamani ya wakati na ujana. Mtume anawasimamisha taburi wanajeshi wake, anatizama ni nani anayefaa kwenda vitani na ni nani asiyefaa. Unamwona anasema Abdullah ibn Umar rudi, Usama ibn Zaid rudi, Rafi' ibn Khadij rudi, Samura ibn Jundab rudi, Zaid ibn Arqam rudi. Hao wote walikuwa vijana wadogo wadogo, lakini ikitangazwa vita na wao wamo. Kisha wakirudishwa wanalia. Haina maana kwamba hawa hawajui kufa, wanajua. Leo mtoto wa miaka 7, 6, 5 anajua kufa. Hawa ni chini ya miaka 18 na wao wanajitoa. Wanajua kwenda vitani imma shahada wa imma nasr, lakini wanatoka. Mmoja anambia, ya Rasulullah, atarudduni, unanirudisha nyumbani? Wa ana armi, ana rami ya Rasulullah, mimi ni hodari wa kuchupa, ni hodari wa kupiga mikuki, nipe mkuki uone. Mtume akamwambia, kama ni hodari kweli tutaona, chukua mkuki. Unaona pale, jaribu kupiga pale. Kachukua mkuki akapiga sehemu ile ile aliyoambiwa na Mtume apige bila kukosa. Mtume akasema, we unafaa, twende. Mwingine akasema, ya Rasulullah, atarudduni, unanirudisha mimi ya Rasulullah? Wa ana usari'uhu, wakati huyo ulompa idhni ya kwenda vitani, mimi haniwezi, kama tutaangushana wrestling mimi namwangusha. Huku chozi limefika kwenye mashavu yake, anataka kwenda na yeye. Mtume anamuuliza, unasema kweli hakuwezi yule? Kaambia haniwezi. Ambaye sari'u, hebu muangushe. Anakwenda anampiga mtama, anamwangusha mwenyewe afahamu. Mtume anasema twende. Hii yote ikhwatal iman ni ghera ya vijana waliopita. Lakini nini? Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Baada ya vijana hao wakaja vijana wengine ambao ni sisi. Khalafa min ba'dihim khalfun, kazi yetu sisi ni nini? Adaa'u as-salah, ni kupoteza wakati wa sala. Wattaba'u ash-shahawat, kazi yetu ni kufuata matamanio yanavyotutuma. Fasawfa yalqauna ghayya, kwa kuwa wameendekeza hayo watakwenda katika moto wa Jahannam, sehemu maalum inaitwa ghayya. Allahumma la tajalna minhum. Hii ndugu yangu Muislamu, ni vizuri vijana waliopita walivyotumia nyakati zao. Na mara nyingine utaona watu wanaacha mambo kwa kukimbilia jambo fulani, wakati usije ukampita. Na mara nyingine mtu ametoka usingizini, na sio usingizini, ingekuwa usingizini ingekuwa haijambo. Jana aliozeshwa mke, na sisi vijana tunajua utamu wa kuoa jana. Jana ulikuwa bwana harusi, siku ya pili anakwenda kwenye vita. Jiweke wewe mahala pale, ungetoka? Mama we jana ulikuwa bwana harusi, leo unaambiwa haya ila aljihad, twende tukainusuru dini. Billahi alaika, ungetoka? Wala usijionee haya kusema singetoka, sema tu katika nafsi yako. Hata Mtume Muhammad angekuja kugongoea mwambia bwana subiri kidogo, angalau wiki mbili, jana tu basi, hata hamna msalie Mtume jamani, jana tu, ungeambia subirini kwanza. Lakini Sayyiduna Handhala ibn Abi Amir jana alikuwa bwana harusi, leo anatangaziwa Mtume anasema hayya ila aljihad, anasikia ukelele wa jihad, anamwambia mkewe jihadi hiyo inatangazwa sasa. Akamwambia daini adhhab hatta la tafutuni shahada, nisije nikakosa na mimi shahada, wacha niende. Mkewe anamwambia wewe hujakoga. Akamwambia nikikoga nitakuwa nimeshachelewa, watu washakwenda washakwenda washakwenda, hata kukoga hutaki kukoga janaba. Akatoka hivyo hivyo, kwa sababu anajiambia katika nafsi yake, in Handhala akmala ghuslahu faqad yafutuhu aljihad. Handhala hata akimaliza kukoga Atakuwa watu washapigana, labda washarudi majumbani, amekosa sharafu ya kuwa mujahid fi sabilillah. Na ni jambo gani linalowafanya wanakimbilia kwa mujahidin fi sabilillah? Kwa sababu mujahid, hakuna kiumbe yoyote anayekufa akatamani tena kurudi duniani isipokuwa mujahid fi sabilillah aliokufa katika shahada, alikufa vitani. Kila mtu akifa hataki tena kurudi huku, hasa watu wema. Lakini alokufa shahidi akifa anamuomba Mungu, ya Rab, hunirudishi tena duniani nikapigane tena ni uwawe kwa ajili ya kukisimamisha kilima cha la ilaha illa Allah. Na hata akifa hajafa huyo. Allah anasemaje katika suratu Ali Imran? Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, wala usidhani waliokufa katika sabilillahi ni maiti. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, hao wako hai tena wanakula riziki mbalimbali wanazopewa na Mola wao. Tena la tatu nini? Farihina bima atahumullahu min fadli, wanaishi kwa furaha sana. Sisi tulio hai hatuishi kwa furaha, waliokufa katika shahada farihina bima atahumullahu min fadli, wana furaha kwa yale waliopewa malipo ya shahada zao kutokana na fadla za Mola wao. Tena nini? Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, tena wanawapa bishara wale ambao hawajafika, tunatamani kama na nyinyi mngekufa kifo kama tulichokufa sisi. Yastabshirun alla khawfun alaihim wala hum yahzanun, tena hawana hofu hao wala hawana huzuni yoyote ya kuhuzunika. Leo aya hizi zimepigwa mstari na baadhi ya watu katika ulimwengu kwamba ni aya za terrorist. Ukizisoma aya hii watu wengine wanaanza kuogopa. Sasa tunafundishwa ujambazi. Hakuna dini iliyojali maisha ya mwanadamu kama Uislamu, na hakuna dini iliyohifadhi damu ya mwanadamu isimwagwe ovyo kama Uislamu. Man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jamia. Uislamu unasema atakayeua mtu bure bure tu bila ya sababu yoyote ni sawasawa na kuua watu wa dunia nzima. Thamani ya damu ya binadamu yoyote awaye bila ya sababu yoyote ni sawasawa na damu ya watu wote ulimwenguni. Waman ahyaha, na yule ambaye atampa sababu za kuishi mwanadamu akawa hai, fakaannama ahya nnasa jamia, ni sawasawa na kumwacha hai mtu yoyote katika dunia hii, ulimwengu mzima. Huu ndio Uislamu. Handhala akatoka hivyo hivyo, anaona wakati mpaka akoge mpaka aende zake katika jihad, itakuwa watu wameshapigana wamesharudi. Akatoka faqatala wa qutil, akapigana vita akauawa katika vita hivyo. Jana mkewe alikuwa bi harusi, leo anakuwa kizuka. Mwenyewe alikuwa bwana harusi jana, leo anakuwa shahidi. Hayo sisi tungeyaweza wapi? Lakini ule wakati mtu yasije yakampita matukufu, yasije yakampita mambo. Watu wameshamaliza vita, Mtume anawaambia waangalieni ndugu zenu waliouawa katika vita vya Uhud. Wanatizama, wanatizama watu wameroa damu, wanafika kwa Handhala, wanamwona ameroa chapa chapa maji. Wakamuuliza, ya Rasulullah, ma balu Handhala, Handhala ana nini? Mbona yuko hivi, wenzake wote wana damu, yeye na maji? Bwana Mtume saa salam akaletewa salamu na Jibril kwamba inna sahibakum hadha nazala almarakata wa huwa junub, hakika ndugu yenu huyu kaja vitani akiwa na janaba, lam yukmil ghuslahu, hakukamilisha josho lake la janaba. Fa akmalat ghuslahu malaikatu sama, walokuja kumkosha janaba lake ni malaika kutoka mbinguni. Walisema huyu ni mtu ana janaba, kwa hiyo tutamkosha sisi.
Pale pale wakamkosha. Yale maji yalikuwa yanatoka ni maji kutoka peponi. Amekoshwa nani? Handhala ibn Abi Amir. Na hawa ni vijana. Ghassalathu almalaikatu bimai aljanna, wamekoshwa na malaika kwa maji kutoka peponi. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema, ayuha shabu, ewe kijana. Sisi vijana tunaitwa na Mwenyezi Mungu, anatuambiaje? Anta afdalu indi min ba'dhi malaikati, wewe kijana kwangu mimi Mola ni bora kuliko baadhi ya malaika wangu. Kuna baadhi ya malaika sisi tunawapita daraja vijana, lakini ni kijana gani huyo anayelinganiwa hivyo? Lazima awe na sharti mbili: ashabu tahir almustaqim. Ukiwa na sifa hizi mbili, Mwenyezi Mungu anasema umewapita baadhi ya malaika wake kwa ubora. Uwe na sifa ya tahara, msafi. Uwe na sifa ya istiqama, uwe na msimamo katika dini. Ni nani katika sisi tunaweza kutoka ndani ya nafsi zetu tukajiambia ashabu tahiru almustaqimu huwa ana, kijana aliye tahara, kijana aliyekuwa na msimamo katika dini yake ndo mimi. Una msimamo naam, lakini kukija mambo makubwa unayoyapenda mengine unayaacha. Maneno ya Mungu tumesema ndo maneno bora kuliko maneno yoyote, na ya mtume wake ni bora kuliko maneno yoyote mengine, na vikao hivi ni vikao vya peponi. Lakini wallahi kama kuna mechi fulani kali, kikao hiki unakiambia basi utanisamehe leo shekhe wangu, kwa sababu leo kuna mechi, kuna timu yangu inacheza leo, siwezi kwenda darsa. Kuna mambo mengine yanakutinga. Hii ni ile kujiwekea akiba ya kufanya maasi, kwa sababu kuna muhimu na muhimu sana. Kwako wewe kikao hiki ni muhimu, lakini football ni muhimu sana kuliko kikao hiki. Na sasa katika ulimwengu wakati unapita unapita, na kila ukipita haurudi tena nyuma. Kukipambaukiwa, inasema siku inayoingia kama ya leo Jumamosi, huwa inanadi bila ya sisi kusikia. Inatuambia, yabna Adam, ewe mwanadamu, ana mimi Jumamosi ya leo khalqun jadid, ni kiumbe mpya, ni siku mpya. Hii Jumamosi hii sio Jumamosi ya jana wala ya mwaka jana wala ya mwaka juzi wala mwaka 2000. Zile zimeshapita na hizi zinazokuja ni nyingine. Ni viumbe vyote anaviumba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla vinakuja. Kwa hiyo inapokuja siku mpya inanadi, inatuambia yabna Adam, ana mimi khalqun jadid, ni kiumbe mpya. Wa ala amalika shahid, na ni shahidi juu ya vitendo vyako vyote unavyovitenda. Faghtanim minni, kwa hiyo nitumie vizuri siku ya leo, nitumie muwafaka siku ya leo. Fa idha dhahabtu fala audu ila yaumi alqiyama, kwani Jumamosi ya leo nikiondoka sirudi tena mpaka siku ya Kiyama, na nitakuwa shahidi kwamba ya Rab, ulimwenguni mja wako huyu nashuhudia alifanya haya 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 haya. Huu msikiti na hapa mahala tulipo, siku ya Kiyama utatushuhudia kwa Mwenyezi Mungu kwamba tulifanya haya, kama vile ambavyo maovu tunayoyafanya, machafu tunayoyafanya, sehemu tunayokwenda, kama ulikwenda ufukweni wa bahari, kama uliingia ndani ya pango, kama uliingia katika guest, kama uliingia katika nyumba ya fulani, zote zitatoa ushahidi mbele ya Mungu kwamba nashuhudia ya Rabbi, mja wako alikuwa aswi katika ufukwe wa bahari fulani. Zitatosha. Na mikono itasema tulimkamata sisi binti yule, na miguu itasema tulimpeleka sisi ya Rabbi, na macho yasema tulimuonesha sisi. Na haya yote yatatoa ushahidi, na hayo si maneno yangu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo tunaufunga mdomo siku ya Kiyama, vitatoa ushahidi viungo vyako. Watukallimuna aydihim, mikono yao itazungumza, mikono itatoa nafasi, itapewa nafasi mbele ya Allah, itazungumza. Watashhadu arjuluhum, na miguu yao itatoa ushahidi vile vile kwa yale waliokuwa wanayachuma miongoni mwa madhambi, watasema. Na katika aya nyingine Allah anasemaje? Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, Wataanza kuipiga piga mikono yao na miguu yao. Mbona mnatoa ushahidi mbele ya Mungu na wewe ndo mwenzangu? Lima shahidtum alaina, kwa nini mnatoa ushahidi juu yetu? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Mikono utasema hatukusema kwa idhni yetu, alotusemeza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anaweza kukisemesha kila kitu. Tumesema kwa amri ya Mungu. Mikono inasema, miguu inasema, viwiliwili vyote vyako vingine vinasema. Hapa ndo Mtume akatanabahisha akasema, zinaa sio kitendo tu cha utupu kuingia katika utupu mwingine, bali zinaa hata macho yanazini, hata mikono inazini, hata miguu inazini, hata masikio yanazini, hata moyo unazini. Hizi zote Mtume kabainisha kwamba zinaa inaweza kufanywa na pati zote za mwili wa mwanadamu. Akasemaje Rasulullah? Asema wal ainan tazniyan wa zinahuma an-nadhar, hata macho mawili yanazini. Kuzini kwa macho ni kutizama kwa shahawa. Ni wangapi tumesalimika na mtizamo wa shahawa? An-nadhratu almasmumatu sahmun min sihami iblisa, kutizama kwa shahawa, kwa kutamani, ni mkuki miongoni mwa mikuki ya Ibilisi ambaye haikosi. Man tarakahu min ajli, Allah anasema atakayeacha kutizama kwa shahawa kwa ajili ya Mungu. Mungu kakataza, kasema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie wanaume wafunge macho yao. Atakayeacha kutizama kwa shahwa kwa ajili yangu, abdaltu lahu halawata aliman, nitambadilishia nimpelekee neema ya utamu wa iman. Yajidhu fi qalbihi, utamu wa imani ataupata katika moyo wake. Waislamu, imani ina utamu wake, imani ina utamu wake. Kuna watu kisoma Qur'ani ndo burudani yao, katika maneno matukufu kama hayo, moyo unakaa sawa na imani ina utamu wake. Kama haina utamu imani, niambie kwa nini Ashabul Kahfi waliacha majumba yao makubwa, wakaacha wake zao wazuri, wakaacha watoto wao ambao ni fitna, wakaacha mali zao. Ashabul Kahfi hawakuwa mafukara, ni watoto wa mawaziri, ni watoto wa wafanyabiashara. Na Zanzibar Cable inaonyesha kisa cha Ashabul Kahfi, utaona kwamba mfano hao watu wanaoektiwa sio watu hivi hivi tu, waliacha majumba yao ya fahari, wengine walikuwa na wanawake bora warembo, lakini utamu ulikuwa sio katika majumba ya kifahari, wala utamu ulikuwa sio katika magari ya kifahari, wala utamu haukuwa katika wanawake warembo wenye macho mazuri. Utamu waliupata walipokaa katika pango, halina taa, halina umeme, halina mukayaf, wakawa pale wako katika utamu wa hali ya juu. Imani inafanya maajabu. Kuna watu huchekwa na watu kwa sababu gani? Hakosi kipindi cha sala hata kimoja, hakosi funga ya sunna hata moja. Kila unapomuona kabeba Qur'an, akienda huku na huku anasoma Qur'ani tu. Yuko muuza mkate mmoja, Mwenyezi Mungu amridhie, anapita na baskeli yake kila mahali anapopita unamsikia anasoma Qur'an. Basi watu wanamcheka maskini, ana susu lake la mkate, anapita, anapokupitia utamsikia amma yatasaaluna anin naba'il adhim, wanamuona mpumbavu, lakini yeye kumbe anawacheka wao. Hilo ndo johar, hilo ndo utu. Kijana, kuwa superstar sio lazima uwe na wanawake 10, usiku unalala na watano na kesho watano na wengine. Kuwa superstar haina maana kwamba we uwe asiya lillah, abadan. Ukiwa tahir mustaqim mbele ya Mwenyezi Mungu unakuwa superstar. Allahu Taala ameandika kwamba ukiona kwa kutizama, kwa kutamani, umezini. Wala ainanu tazniyan wa zinahuma nadhara, macho mawili yanazini na kuzini kwake kutizama. Waliyadani tazniyani wa zinahuma albatsh, hata mikono inazini, kuzini kwake ni kukamata.
Warijlani tazniyani wa zinahuma almashi, na miguu miwili pia inazini, kuzini kwake ni kwenda katika haramu. Walqalbu yashtahi wa yatamanna, na moyo nao unatamani. Walfarju yusaddiqu dhalika au yukadhib, utupu ndo utakaotia saini kwamba hilo ni kweli litatokea au halitokei. Sasa utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo basi Mwenyezi Mungu atatuuliza kuhusu umri wetu wote. Umri ndio wakati. Kitu cha pili utaulizwa ujana wako wote. An shababika fima afnaita, ujana wako uliuza, ablaita, umeuozesha, umeumaliza ujana wako katika mambo gani? Yale mambo ambayo yamekutinga hasa katika ujana. Na tukisema haya, vijana wasitufahamu kwamba basi kijana mie miaka 20, 25 ndo kazi zangu niwe msikitini tu, nkamate tasbihi refu, niwe ninapita majiani astaghfirullah astaghfirullah tu, sina hata wakati wangu. Hapana. Ukikifanya kila kitu chako kwamba ni ibada, hakuna kitu kikubwa kama nia. Hajakatazwa Muislamu kucheza futboli, na miongoni mwa ulama wakubwa walikuwa wanacheza futboli. Mmoja kule India alikuwa akicheza futboli, alikuwa akicheza hockey, alikuwa akicheza tennis, na katika ulama wakubwa waliopita, Masha Allah, sitaki kumtaja jina, lakini katika wanachuoni wakubwa ambao wamepita ulimwengu huu, wameujaza elimu yao, na hakuna aloharamisha futboli, ichezwe tu kwa misingi yake. Oh, vipindi vya sala vya vinachungwa. Na mimi nimetamata kwa furaha nilipomsikia mchezaji mmoja wa futboli ambaye kaslimu, ni Muislamu. Zamani alikuwa akiitwa Nicolas Anelka na sasa anaitwa Bilal. Anaitwa Bilal. Huyu ni mmoja katika wachezaji wa futboli klabu yake ya Chelsea. Anasema niliona Uislamu kutokea zamani, wenzangu walikuwa Waislamu, majirani zangu walikuwa Waislamu, vijana tukicheza nao Uislamu, nimepata faraja kubwa ya kubadili dini nikawa Muislamu. Na athari yake mtu aliyekuwa si Muislamu akislimu inakuwa kubwa, inakuwa kubwa. Nini kijana alipoulizwa kuhusu kusimamisha sala akasema, wallahi hakuna kitu chepesi katika maisha ya Muislamu kama kusimamisha sala. Allahu akbar. Kwa nini ni wepesi? Anasema liannaka la tastaghriqu 5 daqaiq fi kulli wajibati sala, kwa sababu haizami ndani ya dakika 5 kila wajibu wa swala. Dakika 5 tu umeshamaliza kusali raka 2 za alfajiri, ukiingia dakika 5 nyingine umesali ya dhuhuri, dakika 5 nyingine, ndani ya dakika 5 umeshamaliza sala. Kwa hiyo hata mie ninapokwenda katika viwanja vya futboli lazima kwanza nisali, alafu ndio nitekeleze wajibu wangu wa kucheza mpira. Na amezuru Maka mara nyingi, amezuru Maka iddata mara, na si yeye peke yake. Katika viwanja vya futboli vya vijana wako wengi. Kule Italia yuko kijana mmoja anaitwa Sulley Muntari, yeye akifunga goli anakwenda sajida lillahi shakira, anapiga sujudatu shukri. Na juzi katika mechi ya juzi alitolewa kwa sababu alikuwa anacheza huku amefunga, ada yake ilikuwa dhaifu, Mourinho amemtoa. Kwa sababu gani? Ni dhaifu kwa sababu ya saum, anacheza huku amefunga. Kule Barcelona yuko kijana mmoja anaitwa Seydou Keita, huyu naye akifunga goli anasujudu shakira lillah. Kule kule yuko kijana mwingine anaitwa Omar Kanute, huyu wakati wa vita vya Gaza, Mayahudi wanaigonga Gaza kwa makombora makubwa. Alipofunga goli akachukua fulana yake akaonyesha tadhamuni yake kwamba anawahurumia sana Waislamu wa Palestina, na message ilifika. Vijana hamkatazwi kucheza futboli, lakini iwe muhimu sana kwenu ni nini? Hao wameonyesha, mimi nawataja hao kwa sababu hapa kila mmoja tukimuuliza timu yako ipi, kila mmoja utaona na timu yake, na mara nyingine tunapigana hasa wenyewe huko wala hawana habari. Kwa sababu gani? Vijana ndio mambo yetu haya. Huko ambiwa usiende mazoezi, nenda mazoezi.
Lakini ndani ya mazoezi yako uwe unatia nia ya mambo ya kheri. Beba vyuma vyako, lakini visikughuri vyuma hivyo ukajenga misuli ikawa ndo sababu ya kuwakaba wenzako na kuwadhulumu. Mazoezi ya kuogelea, bali Mtume alikuwa anahimiza hasa, alimu auladakum sibahata warimayata, wafundisheni watoto wenu kuogelea na kupiga mikuki. Mtume alikuwa anahimiza hasa watoto lazima wajue kuogelea. Leo sisi tunaishi Zanzibar, visiwa hivi vya Pemba na Unguja, ni wangapi tunajua kuogelea? Maji hayo kila mahali yametuzunguka, lakini tukiangushwa kwenye bahari kama nanga inakwenda chini moja kwa moja. Kuogelea hatutaki, wakati tumeambiwa na Mtume tujifundishe. Uwezekano ukawa una alimu mkubwa lakini hujui kuogelea. Ndio sheu bishai yuzkar. Kijana mmoja walikuwa baharini wanasafiri. Za baharini, katika chombo alikuwepo alim, mwanachuoni mkubwa. Ndani ya chombo kile pia alikuwepo na mmoja mjinga mkubwa, yani mtu ambaye hakusoma. Kile chombo kikapigwa na mawimbi makali, kikawa kinataka kuzama. Lakini kabla ya chombo kupigwa mawimbi, yule mwanachuoni aliyeonyeshwa, bwana mwana, unaona huyu hata alifu hajui, yani hakusoma. Akamwita akamwambia, ina maana hukusoma kitu chochote wewe? Akamwambia mimi sijui chochote. Yule alim akamwambia, maisha yako yote yamepotea. Yule kijana hakusikia raha alivyoambiwa na yule shekhi, maisha yako yote yamepotea, kwa sababu uneducated. Basi wakakaa pale, lakini yule mjinga alikuwa na fani ya kuogelea hodari kweli kweli. Chombo kilipokuwa kinapigwa na mawimbi makali, watu wakawa wanaanza kuchupa pole pole, kinazama. Yule mwanachuoni hajui kuogelea. Yule mjinga jahili akaja akamuuliza, shekhe, kuogelea unajua? Akamwambia sijui. Akamwambia maisha yako yote nawe yamepotea. Kapiga, kamwacha kwenye chombo, shekhe akazama na milemba yake. Yani huyu anajua kuogelea, ndio maana akapiga takbiri. Yani hii ni kuonyesha kwamba Mtume alikuwa anataka tujue baadhi ya mambo kama hayo, sibaha, kuogelea, arimaya, kuachia mikuki, mambo mengine kama tuwe wakakamavu, tuwe wakakamavu. Kwa sababu gani? Alaqlu salim fi jismi salim, wanasema akili timamu inaishi katika mwili uliotimamu. Lakini hayo yote pamoja na dini yetu tumehifadhi, tunatembea mahala popote pamoja na dini yetu pamoja. Ndio Mulakim Muhammad Ali Clay ilikuwa hamsahau Mwenyezi Mungu katika mambo yake, na anamtaja Mwenyezi Mungu na anamsifu Mwenyezi Mungu katika mapigano yake makubwa aliyopigana. Ndani anamtaja Mwenyezi Mungu kwamba lau si Mungu mambo fulani ingeniharibikia, nilipokuja Zaire, nilipokwenda wapi, yote nazungumza, na ndani anamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa dur maa kitabillahi haithu ma darta, mahala popote unapozunguka kuwa na kitabu cha Mungu na imani yako. Wewe kijana, haya ndio mambo ya vijana. Vijana mahala popote watakapokwenda wachunge sana wakati wao, kwa sababu hata serikali inawategemea vijana, hata dola inawategemea vijana, hata ulimwengu unawategemea vijana mahala popote. Ndio maana wanatumiwa sana vijana. Mtu akitaka kuwa fulani anawachukua vijana, akitaka kwenda kuwaharibu watu fulani anawakodi vijana, akitaka kwenda kuwatia adabu mahali fulani vijana maskini wanachukuliwa na wanakubali tu, wanagaiwa kidogo 500 500, basi wanaenda kufanya walioagizwa. Ukitaka mtu awe ni ngazi, yeye atafute ngazi ya kupanda mahali fulani, anawatafuta vijana, anawadanganya kidogo, vijana wanakubali. Haya yote kwa sababu nyie vijana au sisi vijana, athari yetu ni kubwa sana katika jamii. Sasa tutumie ujana wetu vizuri, kwani Mungu atatuuliza siku ya Kiyama, ujana uliuozesha katika mambo gani? Waislamu, kuna mengi ambayo tunayafanya, lakini yaliyoingia sasa ambayo tunapoteza wakati sana Ni mambo ya starehe nyingine zenye kutudhuru wenyewe, na kwa hakika si starehe, ni hilaki. Kuingilia mambo ya ulaji wa marungi, kuingilia mambo ya kula unga, kuvuta bangi, kuingilia katika maskani watu wakakaa hawana la kufanya, ni kukaa tu masaa 4, 3, 5, kukesha pale maskani, hakuna jambo lingine la kufanya, tunapoteza wakati bure tu. Haya ni mawili makubwa ambayo, matatu makubwa ambayo vijana leo ni mtihani mkubwa sana. Marungi yanaagiziwa kutoka mbali sana. Wengine hawajui marungi ni kitu gani, gati. Na wengine kama hawajui gati maana yake ni nini. Marungi yana kila aina ya majina. Jina latest ambalo nimelisikia la marungi, maini. Maini sisi tunajua ni kibda, liver, lakini leo ukisikia letee maini kilo 2, usifikiri uletee maini ya ng'ombe au mbuzi, marungi. Vijana leo wamepoteza wakati wao, mali zao, nguvu zao kwa ugonjwa wa marungi. Siku nyingine ni majani majani tu, mtu anakaa anatafuna. Siku nyingine ni vijiti tu anachonga mtu akichakua mchana kutwa usiku kucha. Na ndani ya Ramadhan pia hii ni kazi watu wanafanya. Badala ya kuingia misikitini ukaijaza misikiti kwa sala za tarawih na qiyamul layl, anaweka radio cassette yake pembeni na nyimbo kama za Kihindi, za Kiarabu, za Kiswahili, taarab, anawasha. Alafu mguu mmoja anautetemesha hivi, basi pale atakaa masaa 5 bila ya kunyanyuka kwenda mahala popote. Wakati unapita. Mwenye kupata pesa kidogo akimbilie kula unga au bangi. Mwenyewe anasema leo nimepona, kumbe kwa hakika leo ndo amejiua. Kwa sababu gani? Ina destroy afya yake na hali yake. Mwisho anakuwa kijana mdogo wa miaka 25, ukimtizama utafikiria na miaka 75, amemalizika kabisa. Kaannahu mayitun ahyahu Isa ba'da abir, utadhani ni maiti kafufuliwa na Nabii Isa baada ya muda mrefu. Kwa sababu gani? Hakuchunga ujana wake. Hilo huwa la ujana hilo ni muhimu sana. Watu wazima leo wanajuta, wanauma vidole kwa sababu tu ujana wao hawakuutumia vile ambavyo ulipaswa wautumie. Ndio kuna mshairi mmoja akasemaje? Ya laita shababi yaudu yawman fa ukhbirahu bima faala almashib, natamani ujana wangu urudi niuhadithie ulivyoufanya uzee wangu. Manake huo uzee uliokuwa nao umetengezwa na ujana. Ndio anasema ya laita shababi yaudu yawman, natamani ujana urudi niutie adabu, niuambie unaona ulivyoutengeza uzee wangu. Sasa uzee wa kila mmoja umetengezwa na ujana, kwa sababu kuna shina na matawi. Shina la wewe ni ule ujana wako ulivyokuwa sasa, nuumatu adfarik. Sasa likiwa shina ni madhubuti na matawi yakuwa madhubuti, lakini ikiwa shina limeregarega na matawi yatakuwa vile vile. Na unasemaje? Kaifa yastaqimu aludu, kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waj. Kivuli unatakaje kiwe sawa, kimesimama hivi kivuli, wakati mti umepinda? Mti ukipinda kivuli utachiona nacho kimefanyaje? Kimepinda. Kwa hiyo ujana umepinda, uzee utakuja utapinda. Hasara uzeeni unaoipata sasa hivi ni kutokamana na ulivyotumia vibaya ujana wako. Ujana ukiutumia kwa kutupa tu kila ndoana zako mahala popote, utakuja kuaibika katika uzee wako, kwa sababu hasara kubwa itakupata. Basi Mwenyezi Mungu akikuuliza umri wako wote, amekuuliza wakati, na atakwambia awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fiha man tadhakkar, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, kwani hatukukupeni umri?
Kwani hatukukupeni nafasi? Awalam nuammirkum, hatukukupeni wakati wa kuyafanya haya? Leo mnataka kurudi tena huko, kwani hatukukupeni wakati? Ndo nakuuliza Allah. Wajaakumun nadhir, na muonyaji alikuja, mkhofishaji alikuwepo, mitume walikuwepo, wanachuoni walikuwepo, mashehe walikuwepo. Si ulikuwa unasikia kila siku mtu anakukumbusha kwamba wakati? Leo hakuna watu ambao hawauthamini wakati kama sisi Waislamu. Hilo suala la kukaa maskani bila ya kazi zozote lizungumze katika maskani zote zetu za vijana basi, na kila maskani imepewa jina lake. Sio vibaya kukaa katika maskani, lakini je, Mtume alisemaje? Aliwaambia watu msikaekae bure bure majiani. Wakamwambia Rasulullah, wakati mwingine sio tukae msikitini tu, tunapumzika kidogo. Mtume akamwambia nini? In kana la bud, ikiwa mnataka kukaa tu hakuna budi, wenyewe ndio mnaona nafasi zenu nzuri za kukaa katika maskani hizo, faatu tariqa haqqahu, basi itabidi mujifunze haya mambo, njia ipeni haki yake. Mtume hakuwakataza watu kukaa maskani wala hakuzilani maskani vijiwe, hakulani Mtume alisema tu mkiwa mmekaa katika maskani zenu, katika vijiwe vyenu, faatu tariqa haqqahu, mnatakiwa njia muzipe haki zake. Wakauliza wana maskan, ma haqu tariqi ya Rasulullah, hii njia haki yake ni nini? Mtume akasemaje? Raddu salam, akipita mtu akitoa salamu na nyinyi mumpe salamu. Ghaddu albasar, yakipita ya kufungia macho muyafungie macho. Haya, maskani ikiwa haifungi macho, hiyo sio maskani. Na maskani ipi utapita watu wanafunga macho? Apite mtoto wa kike, wana maskani wafunge macho? Mwenyekiti atasema mimi nitahama maskani hii. Hawafungi macho, bali wataambizana, hebu tizama kidogo, uosheoshe macho huko, tizama chombo kinapita, na vyombo vingapi vitapita pale. Ghadhul basar itakuwa haikupatikana, maskani ifungwe. Ghadhul basar. Kisha anasemaje? Imatatul adha, ondoeni udhia. Wana maskani wanatakiwa waondoe udhia. Udhia kwa maana chochote cha kuudhi wakiondoe. Lakini utakuta labda maskani ile ndo ya mwanzo hiyo kuudhi, udhia wanauleta wao. Kisha anasema tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaful adha, mikono yenu muikinge, msifanye udhia kuwafanyia watu maudhi. Maskani kama imeshindwa kuyatekeleza haya ifungwe. Tena anasemaje Rasulullah? Dini muwe mnaandamana nayo, ghadhul basar, kaful adha na imatatul adha, kuondosha uchafu, kwa watu wana mazingira halisi. Haya yote ikiwa nyinyi mmekaa katika njia. Na nusratul mazlum, na anayedhulumiwa muwe mnamnusuru, kutetea haki sio kuitetea batili. Haya yote tumeambiwa, pamoja na kwamba kweli msikitini sio kila mara uko msikitini, utatoka mara nyingine, na akili mara zote inakuwa inachoka. Mtume anajua hilo, ndio maana kuna nyakati Mtume alikuwa anafanya mzaa hasa na sahaba zake. Kwa sababu gani? Anajua saatan fasaa rawihul qulub, kidogo ziburudisheni nyoyo zenu saa kwa saa. Mmoja anasema inna hadhihi alquluba, hakika hizi nyoyo, idha ujbirat, zikilazimishwa kufanya kitu au zikiwa kila siku zitafanya jambo hilo kwa hilo, inakuwaje? Mallat, zinachoka, wa umiyat, na zinakuwa kama zinakuwa kipofu, hazioni tena. Mkiona zimechoka nyoyo zenu, fabtaghu laha taraif alhadith, zitafutieni mambo ya halali mengine ya mubaha ambayo yatakuwa yanazirefresh nyoyo zenu. Saatan fasaa. Kwa hiyo unaweza toka kidogo ukaenda ufuoni wa bahari, lakini sehemu mubaha ambayo hutokwenda kule kuona machafu mengine na kusababisha kuingia katika makosa mengine. Safiri, Safari za halali, nenda shamba kakae upate nasimul hawa, nenda katika nini ukaangalie mathaf, nenda katika majabali, tafuta jambo ambalo la mubah, kacheze mpira, nenda kafanya jambo la mubah, kaa na wenzako, mpeane fikra, toeni stori zenye manufaa. Haya yote yanakubalika kwa sababu Mtume swalla salam alikuwa anayaonyesha. Siku moja alikuja bibi mmoja Rasulullah, huyu bibi alikuja bwana mmoja, huyu bwana alikuwa anasifika kwa sura yake mbaya. Basi huyu bwana alipokuja kwa Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ana indi zawjatun hasna ahsanu min hadhihi alhumaira, ambaye ya Rasulullah, mimi mke wangu ni mzuri mrembo kuliko huyu mkeo Humaira. Yani Bibi Aisha alikuwa jina lake Mtume akimwita Humaira, na Humaira maana yake ni mwanamke mrembo. Tizama vijana, sisi tunawapa majina gani wake zetu majumbani? Mtume anampa mkewe jina beautiful, mrembo, kwa maana anamsifu mkewe. Wewe unangoja watu wengine wamsifu mkeo, wewe mwenyewe huna la kumsifu. Sasa mmoja aliambiwa na mkewe, tizama nguo yangu iko vipi, imekaa vizuri? Madha tarani wa kaifa tarani, unanionaje mume wangu? Akasema araki kalqirdi fawqa shajara, na kuona kama kima juu ya mti. Anamwambia mkewe, na kuona kama kima juu ya mti. Na jana tulisema unaweza kusema kitu kikawa kwa kweli ni uongo, lakini kwa sababu ya irdau zauja, kumridhisha mke apate kupata na yeye aone manzila yake kwa mumewe ni ipi, kwa nia ile ukapata thawabu. Leo unamwambia mkeo kama kima juu ya mti, nguo ulioivaa haijulikani imeangikwa au imevaliwa. Unamwambia mkeo, akipita barabarani, wale wana maskani waliokuwa hawakuhifadhi yale tuliyoyazungumza, sema mwanamke gani huyu kama queen? Ah, mimi ni kama queen. Atampenda yule aliyomwambia kama queen. Wewe mumewe ulimwambia kama kima, atakukimbia siku moja, na kama hatakukimbia atakuwa na ilaqatun khabithatun ma'a rajulin akhar, mtu mwingine atakuwa na uhusiano na mke wako. Hizi zote tunaona. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kakaa na mkewe Aisha. Huyu bwana anamwambia, ya Rasulullah, mke wangu mrembo kuliko mkeo huyu wa Aisha. Sayyidina Muhammad akamuuliza, kwa sababu yule bwana face yake, unajua kuna baadhi ya watu wenyewe wanajua mimi mbaya wa sura. Ushawahi kusikia mashindano ya watu wabaya duniani? Wanashindana, anatoka sasa, mie nafaa, anakwenda na akiwa wa pili au watatu nasema mmenizulumu, mimi nilikuwa niwe wa mwanzo. Kwa maana gani? Anajijua sura yake. Basi yule bwana Mtume akamuuliza, wewe na huyo mkeo ni nani mzuri zaidi? Mtume akamuuliza. Yule bwana akamwambia, ana ahsanu minha, mimi mzuri kuliko yeye. Bwana Mtume na mkewe wakacheka, akasema hey, ikiwa huyu ni mzuri zaidi, huyo mkewe itakuwa hali yake vipi? Basi yule bwana alitaka amchekeshe Mtume tu, hakutaka lolote lingine, kwa sababu kucheka, kufurahi kunatia afya katika mwili wa mwanadamu. Kilichokatazwa katika kucheka ni kukithirisha kucheka, iwe ni too much, na kitu chochote kikiwa too much kinapigwa vita. Mtume saa salam anasemaje? Iyyaka wa kathratu dhahiki fa inna kathrata dhahiki tumitu alqalb, jiepushe sana na kicheko kingi, kwani kucheka sana kunaua moyo. Hakusema usicheke, akasema kathratu dhahiki. Na ni kicheko chenyewe ni kipi? Kuna kile kicheko watu wanacheka nyumba ya tatu wanasikia, lakini kucheka, kutabasamu, kucheka, kufurahi, moyo unaupa nafasi nzuri na afya inaingia katika mwili wako. Na ndio maana mimi napenda mara nyingine kukuchekesheni, kwa sababu najua unapata thawabu unapomtia mwenzako furaha katika nafsi yake. Tabassumuka inda wajhi akhika sadaqa. Na Mtume akipenda kucheka, akipenda kufurahi, anasemaje? Sayyidi dhuhkuhu tabassumu walmashyu lhuwaina, bwana wangu Mtume dhahkuhu tabassumu, kila mara alikuwa ukimwona anatabasamu, anafurahi, kwa maana kwamba hakuna kitu chochote cha uchungu katika dunia hii. Yote unalonifanyia kwangu mimi ni sawa.
Ni sawa kabisa. Limadha? Liannahu yuhawilu min allaimoni sharaban halwan, lelimau au ndimu, Bwana Mtume anaigeuza inakuwa ni juisi tamu yenye mfano wake hakuna. Na sisi tunaambiwa nyakati zetu tuzifanye hivyo. Kila kitu Muislamu anatakiwa akibadilishe, kibaya akibadilishe kiwe kizuri. Kwa nini Mtume alitolewa Makka? Ni kwao, lakini tizama amekwenda zake Madina. Lakinahu jaala min alkhasairi arbaa, lile la uchungu Bwana Mtume lilijalia, lilitengeza mpaka likawa tamu. Kwa maana kwamba Muislamu wa kweli, lile la hasara anatakiwa abadilishe ile hasara iwe faida. Katoka Makka kaenda Madina, wameona wamemtoa, lakini katika nafsi zao wanasema ya reti tusingemtoa Muhammad, angebakia hapa hapa Makka, kwa sababu aliyoyafanya Madina ni makubwa zaidi. Akaasis daula yenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tizama namna anavyobadilisha mambo Mtume. Na Muislamu anatakiwa awe mtu mjinga ni yule ambaye kwamba anasema yaj'alu min almusiba musibatain, hufanya msiba mmoja ni msiba mara ya pili, akawa hana kubadilisha mambo. Msiba wa kwanza akaufanya na wa pili. Lakini mambo yako wewe Muislamu unaweza kuyafanya mazuri kabisa. Miongoni mwa hayo, Mtume sallallahu alayhi wasallam katoka Maka kaenda Madina. Maka ameiacha, amekwenda akaasis daula Madina. Na Waislamu wengi walikuwa wameleta faida baada ya kutokea misiba katika maisha yao. Wengine walikuwa wakifungwa jela. Basi mmoja alisimama akasema, sijni khalwa, mkinipeleka jela ndo mmenipa kituo cha kukaa mimi na Mola wangu peke yetu. Wanafi siyaha, na mkinitoa katika nchi yangu mkanipeleka nchi ya mbali, maana yake ndo nakwenda kutalii. Wa qatli shahada, na mkiniua maana yake ndo nakufa shahidi, mmenidhulumu. Yani wewe utafanya lipi yeye silione kwake ni zuri? Ndo Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alipomuua Said ibn Jubair, akamkamata akaletwa mbele yake amefungwa, akasemaje? Mwelekezeni kibla tumkate kichwa. Alipoelekezwa kibla akasema, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Akasema Hajjaj, mwelekezeni magharibi. Akaelekezwa magharibi, akasema fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, kokote mnakoelekea Mungu yupo. Sasa mwelekezeni chini, maanake kila anakoelekezwa anaona anatoa aya inampa faraja. Akaelekezwa chini, akasemaje? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kila anakoelekezwa anatoa maneno ya kujifariji, anabadilisha. Ndio Muislamu huyu. Ibn Taymiyyah, mwanachuoni mkubwa ambaye kati wa jela wanasema zaidi ya mara 20 anaingizwa anatolewa, anaingizwa mpaka kifo chake kilikuwa jela. Lakini fatwa zake nyingi alitoa fatwa akiwa jela. Alikuwa akituma, nileteni karatasi, nileteni kalamu, kazi yake kuandika tu kule jela. Kabadilisha kutokamana na laimoni ikawa ni sharaban hulwan. Imam Ghazali siku alipokuwa anatembea kachukua mzigo wake, ndani kuna vitabu vyake vyote, ilmu yake yote iko mule ndani. Fika mbele huko watu wakamuibia mizigo yake yote, wakaikamata na ile begi lake, wakachukua na vitabu vyake pamoja. Akawaambia, jamani, chukueni kila kitu changu, lakini nirudishieni vitabu. Hunaka ilmi, humo ndani kuna ilmu yangu, kulluhu, ilmu yangu yote mmeichukua nyinyi. Mkubwa wa maharamia akamwambia, hatujaona mtu wa kushangaza kama wewe. Kama ilmu yako kwa nini isiwe katika kichwa chako? Ilmu yako iko katika madaftari, basi hatukupi. Bwana nirudishie. Akawabembeleza, nirudishieni jamani, ilmu yangu yote iko humo ndani, mkichukua mtakuwa mnachukua ilmu yangu. Wale wakazidi kucheka, anasema jamani, mmeonapi ilmu ya mtu inaibiwa? Wakachukua vitabu vyake wakamtupia. Anasema kutokea siku ile walinipa darsa sijaweza kuisahau. Darsa aliyopewa Imam Ghazali, darsa gani? Anasema nikachukua mabuku yangu yale nikaanza kuhifadhi ilmu zote nilizoandika, zikawa ziko kichwani. Sasa Maana walimcheka, unatuambia ilmu yako, ilmu iko vitabuni, tunaenda nayo basi. Anasema kuanzia siku hiyo wakani encourage kuhifadhi mambo. Leo sisi tunasalisha, alhamdulillah, siku hizo wamepatikana vijana wamehifadhi Qur'an. Je, tunapo sipondi wanaosoma Qur'an kwa kukamata, lakini nasema kwa mifano tu tupate kuhimizika tusome Qur'an kwa kuhifadhi. Tukisoma hapa taa zikazimika usiku, tarawih, na maana ambia bana stop kidogo, tarawih kidogo, taa hamna, kwa sababu ya kuhifadhi. Imamu anapanda juu ya mimbar na lukuki la makaratasi amekamata. Anasema siku moja imamu alipanda juu ya mimbar na karatasi zake, kitabu kile cha zamani kile kimeliwaliwa na mchwa, sasa karatasi zinachomoka chomoka. Sasa katika kutoa darsa zake karatasi moja ikachomoka, ikawa inakwenda hiyo juu ya vichwa vya maamuma. Sasa maamuma wote wamelala, boring manake ile khutba yote, manake kila siku ndo hiyo hiyo katika kile kitabu chake, watu wamelala hivi. Sasa karatasi ya mwambie muadhini niletee, akimtizama muadhini naye kalala hivi. Basi alikuwa na fimbo ile bakora ile ambayo unasimama kwenye khutba, akampiga piga nayo maamuma wake, muadhini wake, karatasi yangu. Muadhini alipopigwa bakora akasimama, Allahu akbar, Allahu akbar, qad qamatis salat. Jumaa ikafeli. Mimi nasema haya sipondi, wallahi alazim, sisemi kwamba naponda watu eti akipanda kwenye mimbari eti ana karatasi zake, abadan, na Mungu anajua nia yangu, lakini nasema hii kwa sababu ya kuwa encourage watu kwamba kilichokuwa kinahifadhiwa ilmu kwa kuihifadhi ilmu, ukihifadhi inakaa mahala pake katika moyo. Qur'ani ukihifadhi, Mwenyezi Mungu ameleta miujiza ya kitabu chake kuhifadhiwa, na kihifadhiwe. Watu wajitahidi vijana kuhifadhi vitu vyao, vitu muhimu kama hivi vikae katika nyoyo zao, kwa sababu ni hazina kubwa katika umma. Ama kuna mambo mengine lazima uandike, vitu vingine kama hivyo vihifadhike. Basi ndugu yangu Muislamu, watu walibadilisha mambo makubwa kama hayo. Imam Ghazali akaona sasa lazima nibadilike, akabadilika, kama mmoja katika wanachuoni wakubwa. Ibn al-Athir, Jami'ul Usuli katika ilmu ya hadith, mfano wake haijawahi kuonekana. Ameanza kuifanyia kazi wakati alipokuwa kiwete, hawezi tena kutembea. Kwa sababu ya yeye kukaa hahangaiki tena, ikawa ndo sababu ya kutunga. As-Sarkhasi, mwanachuoni mkubwa wa fiqhi, katunga mujallada nyingi sana za fiqhi baada ya kutumbukizwa katika kisima, kisima ambacho ndani hakuna maji, akakaa huko muda mrefu. Alipotoka akatoka na mujalladati za fiqhi. Wanayabadilisha yale mambo ya misiba, wao ndo wanafanya, ndo mahala pao pa kufanyaje. Na kuna wanachuoni wengi mfano wao, wapo waliohifadhi Qur'ani yote walipowekwa jela, wapo waliotunga vitabu walipokuwa kule. Tubadilishe, watu wakitufanyia mabaya, si tunayatumia yale mabaya, nafasi zile, nyakati zile tusizitupe bure bure. Basi Mtume alikuwa hivyo, anamwambia kama mkeo mzuri, wewe mzuri kuliko hii, hali hii itakuwaje? Yule kafura. Yuko bibi mmoja alikuja kwa Mtume, akamwambia Rasulullah, niombee dua niwe miongoni mwa watu wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, peponi hakuingii watu wazima, vizere hawana nafasi peponi. Yule kizere cha Mungu akasema, mama Mungu, Mtume ashanibashiria mimi mtu wa motoni tu. Akawa analia analia tena, Mtume anamtizama tu anakwenda. Sahaba wakaja wakamwambia Rasulullah, bibi yule kutoka aondoke hapa analia tu, umemwambia nini? Akamwambia, nimemwambia peponi hakuna watu wazima, ndio maana analia. Akamwambia muiteni. Akaitwa, akamwambia Rasulullah, huyu hapa amefika. Akamwambia, bibi, nimekuambia vile kwa sababu watu watakaoingia peponi wote watakuwa katika umri wa miaka 40, ni vijana, watabadilishwa na Mwenyezi Mungu. Hata nyie Mungu anasema inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara. Kwa hiyo sio kwamba we hutoingia peponi, hakutokuwa na watu wazima kama hivyo wewe. Basi ikawa ni maskhara ya hakika. Mtume alikuwa anachangamsha watu kwa mambo mengine kama hayo, ndani yake yana manufaa, sio kupoteza wakati bure bure kwa mambo yasiyokuwa na maana. Na alikuwepo bwana mkubwa mmoja, yeye kazi yake alikuwa kumchekesha Mtume tu.
Na Mtume alimtabiria kwamba ataingia peponi huku anacheka. Kwa sababu gani? Kazi yake alikuwa anamfurahisha, anamsifia Mtume. Siku moja alikuja mwana mmoja anauza zabibu. Sasa huyu alikuwa hana pesa, akamwambia, unamwona yule bwana muuzaji? Akamwonyesha Mtume, ndiyo namuona yule, kampe zabibu hizi, kampe. Sasa wewe ndio unanunua, we kampe tu, mimi nimeshakwambia kampe. Kenda akampa Mtume zabibu zile. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akipewa kitu anauliza nini? Sadaka ni kitu gani? Bwana Mtume akamwambia, ai, umepewa tu, ni heba, mtu kakupa. Basi akaanza kula. Sasa baadaye yule bwana Mtume kishakula, yule mwenye zabibu hajapewa pesa zake, akamfuata akamwambia Muhammad, akamwambia hajamjua Mtume, sasa toa pesa zangu. Akamwambia, kwani mimi umeniuzia? Akamwambia, nimeambiwa nikulete. Umeambiwa na nani? Akamwambia yule kule kajificha, yule bwana yuko hivi, yule ndo alosema nikulete. Mtume alipomuona akacheka, akajua ndo yule yule. Kazi yake yeye ilikuwa anamchekesha Mtume. Akamwambia njoo. Sasa imekuwaje? Akamwambia Rasulullah, mimi nilikuwa naziona zabibu zinavong'ara nikatamani uzile, lakini pesa sina. Mpe ya Rasulullah, mpe pesa zake. Mtume akatoa pesa akampa. Walikuwepo watu kama hao kwa sababu ya kurefresh baadhi ya nyakati. Alikuwepo bwana mmoja mwingine msikitini. Huyu bwana alisababisha Saidina Uthman kupigwa bakora. Kwa sababu gani? Siku moja bwana mmoja yuko msikitini akauliza chooni ni wapi? Huyu bwana huyu akamwambia chooni pale, nenda pale kakojoe. Akamwelekeza, kumbe amemwelekeza katikati ya msikiti, kakojoe pale. Alipofika katikati ya msikiti, bwana anataka kukojoa, watu kaambia almasjid, almasjid, kwa sababu alikuwa kipofu yule mtu haoni. Almasjid, unakojolea msikiti, unakojoa. Haraka haraka akaondoka. Akaambia sasa yule mmemuuliza chooni wapi, amenionyesha hapa, kumbe msikitini. Sasa siku nyingine akauza fulani aliyekuambia kwamba pale ndo chooni, jina lake ni kadhaa, kawa anamjua na anamtafuta, nikimpata siku moja ataniona. Sasa siku hiyo huyo huyo anayemtafuta kaja kakaa naye, yeye kipofu hamjui. Akamwambia unataka nikuonyeshe yule mtu alosema siku ile nenda kakojoe na ikawa ni msikitini? Akamwambia nionyeshe. Akamwambia njoo. Akamchukua akaenda naye karibu na Saidina Uthman ibn Affan, akamwambia huyu hapo. Katoa bakora yule bwana akampiga mkwaju, anajua ni yule alionambia nikojoe, kumbe siye. Akampiga Uthman ibn Affan, watu wakacheka. Lakini sasa haya yote alikuwa anayafanya watu wanamjua, na maskhara mengine alikuwa anayafanya watu wanamjua. Na siku hiyo wamesafiri na wenzake kwenda Syria, na ndani yuko Abu Bakri na mwingine. Akamwambia Abu Bakri, huyu tumfanyie mambo. Akamfanyia mambo, wakapita watu, yule mwenzao watatu wakamfanya ni mtumwa anauza. Akamwambia wale wapita njia, je, mnataka kumnunua mtumwa huyu hapa ninamuuza? Lakini kawaambia kwa siri, huyu mtumwa mkaidi sana, mara atakwambieni si mtumwa hivyo, angalieni vizuri. Wale washatoa pesa kila kitu, zamani watumwa wanauzwa. Sasa twendeni mkachukue mtumwa wenu. Kumbe ni wenzake wako katika biashara pamoja, lakini ameshafanya dili, ameshampiga bei, mwenyewe hana habari. Kisha nawaambia mkija atakwambieni kama mie si mtumwa, mie si mtumwa, mtumwa mwenyewe ana mdomo mdomo, kwa hiyo msishughulike. Wale wakaja, ndio yupi? Ndio huyu hapa. Yule bwana kuna nini? Ambia twende. Eh bwana, mnanipeleka wapi? Mbona wewe tushakununua bwana. Twende. Kwambia mimi niko huru, ana huru, sio mtumwa. Ambia wewe katuambia bosi wako kama una mdomo mdomo. Wana mburura tu, twende twende. Saidina Abubakar anacheka. Abubakar akajua huyu jamaa huyu ndo alofanya visa vile. Akaenda akamwambia bwana, pesa ngapi mmetoa? Chukueni pesa zenu, huyu si mtumwa. Ikhwata al-iman, kukaa katika barza mkatoa habari za kucheka za kufurahi, baadaye nyoyo zikawa refresh, ni vitu ambavyo, lakini msipoteze wakati bure. Wakati ni kitu muhimu sana. Kama kuna watu wameambiwa wakati ni sisi. Allah anasemaje katika Qur'an? Sikiliza huu wakati unavyoambiwa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaq watawasau bisabr. Mwanadamu anaambiwa Mwenyezi Mungu, mimi ninaapa hakuna kitu kikubwa kama wakati. Na ndio maana unaulizwa na Allah umri wako na ujana wako, wakati. Kisha utaulizwa an malika min aina iktasabtahu, mali yako umeichuma wapi? Wa fima anfaqtahu, na umeitoa katika miradi gani? Hata mali ukiulizwa umeichuma, bado ndani suala la wakati limo, haliondoki. Katika kuchuma utahitaji wakati. Nani atachuma bila kuhitaji wakati ndani? Na katika kutoa utahitaji wakati. Nani atatoa mali yake bila kuhitaji wakati ndani? Kwa hiyo na mali utaulizwa umeichuma wapi na umeitoa katika miradi gani? Kwa hiyo masuala yote haya, umri, ujana, mali umeitoa wapi, itakuwa bado ndani kuna suala zima la wakati wako umeutumia vipi. Na suala la tano utaulizwa, mali ina masuala mawili. Mali utaulizwa umeichuma vipi na umeitoa vipi. Swala la tano ni elimu, an ilmihi madha amila bihi, ilmu yako uliifanyia nini? Kazi gani umeifanyia ilmu yako? Uliifanyia kazi gani? Atakuuliza neema yoyote, thumma la tusalunna yauma idhin anin naim, mtaulizwa siku hiyo neema zenu mmezifanyia kazi gani. Sasa ukiangalia vizuri unaona hapa kiasi gani Uislamu umechukua nafasi ya kuupa thamani wakati. Leo we mpaka wazungu wakwambie time is money ndio upate kuona la, kumbe wakati ni kitu muhimu. Kwa sababu gani? Mzungu fulani alisema time is money, wakati ni pesa, usipoteze wakati bure. Lakini Qur'ani ilipokuambia wal asri innal insana lafi khusr, na uwapia wakati, wanadamu wengi wamo ndani ya hasara. Vipi wanavyotumia wakati wao? Wengi wamo ndani ya hasara, isipokuwa makundi manne, illa alladhina amanu, waloamini hawatumii wakati wao bure, wanautumia vizuri. Waamilu salihat, na wakatenda matendo mema. Watawasau bil haqi, wakahusiana mambo ya haki. Watawasau bisabri, wakahusiana mambo ya subra. Hao ndio wanaotumia wakati wao vizuri. Na Mtume anasema katika hadithi, ukiitizama ni ndogo, lakini maana yake kubwa. Hadithi inasemaje? Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, zipo neema mbili watu wengi wanapunjwa, wanapata hasara katika neema mbili hizo. Neema gani hizo? As-sihhatu wal faragh. Neema ya kwanza ni siha, neema ya pili ni wakati, nafasi. Vijana, huu wakati hapa tumeutumia kwa kusikiliza maneno ya Mungu na Mtume. Huu utakwenda kuwa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Anasema mmoja katika ulama, ma min saatin, hakuna saa yoyote au dakika yoyote, illa wasayandamu anha, isipokuwa mtu ataijutia, illam yadhkuru llaha fi, kama hakumkumbuka Mungu katika wakati huo. Siku ya Kiyama tutajuta juu ya nafasi ndogo ambayo tulikuwa ndani yake, hatukuitumia kwa kumkumbuka Mungu, kwa kutoa sadaka, kwa kusoma Qur'ani, kwa kuhusiana sisi kwa sisi mambo ya kheri. Umepita tu, utakuta leo wakati unapita tu bure bure katika mambo ambayo manufaa si ya dini wala manufaa si ya dunia yetu. Ingekuwa Waislamu wanajali wakati wao, hata serikali isingelalamika juu ya intaji dhaifu, production tunayotoa katika viwanda, kazi tunavyofanya katika makampuni, katika wizara, katika mashule. Kama tulikuwa tunajali wakati kama alivyotuambia Mungu wetu na mtume wetu, basi tungejali wakati mpaka wa utenda kazi. Lakini leo unaweza kuandikwa kazi ukafanya kazi saa 1:30 tu, wakati wewe unaingia kazini saa 2 unatoka saa 9, lakini ukawa hufanyi kazi isipokuwa dakika 15 au nusu saa. Nyakati zote nyingine unacheza karata kwenye kompyuta, unachati na mwanamke yule na mwanamke yule, unatizama mambo yasiyokuwa na maana, wakati unaupoteza bure. Na kuna watu wanashangaza, Anaweza kumruhusu mfanyikazi wake akacheza karata, akaangalia internet kuna uchafu gani, lakini akimwambia nakwenda kusali, anaambia bora nitafute mtu mwingine, nyie kila siku mnaenda kusali tu. Kazi zinakuwa hazina faida kwa sababu watu hawatendi kazi kwa kuheshimu nyakati. Waislamu ni watu ambao kama wakati ni wao, basi wanapaswa kuupa thamani kubwa, lakini hakuna watu wanaopoteza wakati bure kama sisi. Na kama hakuna, utalitafuta hasa lipi? Njoo bwana, njoo tupoteze wakati kidogo. Hakuna watu wavivu wa kusoma leo kama sisi. Katika nchi zilizoendelea, ukimpata mtu anasafiri, utakuta ana kitabu chake au ana majalla yoyote, wanasoma sana, ana kalamu yake mahala popote. Nchi hizo wewe waangalie watu hawataki hata kupoteza wakati, wakikaa mahali tuona anafungua kitabu chake anasoma, na ukikiangalia utaona kitabu cha maana. Sisi tunasafiri safari hizo zote, tunatafuta Walkman tunaweka masikioni, au machafu yalikuwa kwenye simu na music tu basi peke yake ya haramu. Tunatembea kwa ajili, tunasema tunapoteza wakati. Wenzetu wanapoteza wakati kwa kusoma, kathiru alqiraa. Kwa siku mtu anaweza kusoma kitabu chote kina kurasa zaidi ya 35 mpaka 100. Kitabu kimoja tu kwa wakati mchache akakimaliza hapo hapo. Sisi kitabu tunakisoma miaka hatukimalizi. Unasoma kidogo kidogo unakiacha, unasoma kidogo kidogo kwa sababu tumekuwa wavivu na nyakati zetu hatuzitumii vizuri. Watoto wetu nao wanakulia hivyo hivyo tu. Wakati mkubwa ukifanya hesabu zako utaona tunautumia katika mambo yasiyokuwa na maana. Sala ni dakika 5 tu. Sasa kwa siku sisi tunasali vipi? Piga hesabu zako, adhuhuri dakika 5, alasiri dakika 5, dakika 10 hizo. Magharibi dakika 5, dakika 15 hizo. Isha dakika 5, dakika 20 hizo. Alfajiri dakika 5, dakika 25. Ina maana kweli iwe ukisali tu imetosheka kwa kutumia dakika 25 tu katika siku yako yote? Siku ina masaa 24. Katika masaa 24 wewe umetosheka kwamba ushamwabudu Mungu dakika 25 tu? Kuna nyakati nyingi hapo ndani zinataka kutumiwa vizuri, na zitatumiwa ima kwa kuleta faida katika nafsi yako na dini na dunia na akhira kwako wewe, au kuwafaidisha watu wengine. Mwenyezi Mungu atujalie wakati wetu wote ni wenye kuutumia katika mambo ya kheri. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واغفر ذنوبنا وتول أمورنا وحسن خلاصنا وفك أسرانا وبلغنا ما يرضيك أعمالنا واختم لنا بالباقيات الصالحات.